Ni ile appreciation ambayo at least tunaanza kuiona kwamba katika generation tunayoishi tunaona serikali inaanza ku appreciate kazi kwa vitendo, sio tu ile kusema wasanii wakubwa wamefanyaje au wasanii wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hicho kidogo hicho cha asante kwa huu mwanzo kwetu kina maana kubwa sana. Kwanza kina motivate na kutufanya tuone tunaweza tukafanya kazi nzuri zaidi. Na ukumbuke mojawapo ya kipengele cha mirabaha ni kwamba leo mimi naweza nikafa, lakini watoto wangu wanaweza kaendelea kunufaika na baadaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu kina manufaa, na ninaamini kwa mwendo huu na kwa trendi hii ambapo COSOTA mwaka jana kwa mfano nafikiri walikuwa chini, sidhani hata milioni 100 ilikuwa imefika katika iliyogawiwa, lakini sasa hivi umesikia milioni 396. Kwa hiyo nani anayejua, inawezekana mwakani ikawa bilioni kadhaa, na tunavyozidi kwenda ikawa kubwa na kubwa zaidi. Kwa hiyo kwetu ni kitu cha maana na cha msingi sana. Nafikiri ufuatiliaji uwekwe tu mifumo, kwa sababu bado pamoja na kwamba COSOTA inajitahidi, lakini bado mapato yanayopotea ni mengi. Tanzania sasa hivi ukipita karibu kila ukumbi, kila kwenye mabasi, ukienda kwenye sehemu mbalimbali za starehe, utakuta kazi za wasanii zina lakini bado kwenye radio stations, TV. Na kama umemsikia vizuri mkurugenzi anasema haya ni makusanyo zaidi yaliyobezi kwenye vituo vya redio nafikiri. Sasa piga hesabu kwenye mabasi, Tanzania tuna mabasi mangapi ambapo huwezi ukasafiri safari yoyote bila hizo kazi kupita. Kwa hiyo ushauri wangu kwa serikali iweke nguvu kazi kubwa na ikiwezekana kutumia wasanii wenyewe, na nimeliona hilo linafanyika, kujaribu kupata idea zaidi namna gani watakusanya zaidi. Kwa hiyo hiyo percentage ndogo tunaweza tukatoka hapo na tukakusanya.